Hivi nyinyi hamjaliona limwenyekiti lao linavyotembea pale mahakamani? Shoga lile, shoga wabwa lile gerezani wanaligonga, alafu makamu wake ndo kabisa sasa, si makamu wake ndo shoga, mwizi, muuaji, mpaka kamuua dereva wake. Hilo nalo mnalita lichama? Nachoka mimi, choka Clemence Mwandambo Malile mimi. Yaani mimi sijaona nchi ambayo haitawaliwi kwa mabavu, sijaona. Yaani sijaona nchi ambayo haitawaliwi kwa mabavu, sijaona. Nenda China, nenda Urusi, nenda Marekani, sijaona. Sijaona mahali ambapo nchi haitawaliwi kwa mabavu. Yaani wewe kaa na ujinga wako, sema kuna mtu atakuja kunikomboa. Kaa na ujinga wako baada ya kutafuta maisha na kuhangaika. Pumbavu zako mjinga wewe. Unapewa matumaini ya kijinga kabisa kichwani mwako. Nachoka mimi. Nachoka Benu Clemence Mwandambo. Anga tele nimemaliza mimi. Hili lichama, hili lichama hili. Sasa kumbe mwenyekiti ni shoga. Ukimwona mahakamani makalio yamelegea, mwenyekiti shoga. Nachoka mimi Mwandambo. Hivi ni kwa nini wanaharakati wote ni Wakristo? Yaani wanaharakati wote ni Wakristo. Ukienda utakuta Hilda Newton Mkristo. Ukienda Maria Sarungi Mkristo. Ukienda Nuruvazi Mkristo, ukienda Sativa Mkristo, ukienda Mwaipaya Mkristo, labda Mange Kimambi. Hivi ni kwa nini? Ukienda Askofu Mwamakula ndio anaongoza mapambano, ni Mkristo. Ukienda Machadema yote ni Makristo. Hivi ni kwa nini? Yote ni mapambano dhidi ya rais ambaye ni Muislamu, sijui, sielewi. Lakini mbona tunaona chini ya rais Muislamu watu wanafanya biashara, watu wanauza, watu wanaishi. Hatuoni ukatili kama pale ambapo tunakuwa na marais wa Kristo. Ni swali langu mimi nisiye sali, ni swali langu mimi mpagani, ninatafakari tunakujiuliza. Nachoka Mwandambo, nachoka Clemence Mwandambo mimi. Ngatele nimemaliza.